Ungana na JUA ZAIDI kwa ajili ya makala mengine ambayo yanakujia kutoka ndani ya chaneli hii inayokujuza mambo ya hatari na mambo makubwa dunia hapa yamewahi kutokea na yale yanayoandikwa. Katika sehemu ya pili ya makala hii tunaongelea vita vya Israel na Palestina, lakini vita hii vile vile tukiwa tunaongelea sehemu ya pili ya vita hii. Na tulipoishia tuliona kule walipokuwa wamepigana vita kuwa walishia kujiongezea mara tatu ya sehemu waliokuwa nayo. Ilikuwa hapa katika vita vya siku sita mwaka 1967 vya Israel na Waarabu, ambavyo Israel ilishinda kwa kishindo ikiacha alama kubwa kwa maadui zake, viliifanya nchi hiyo kujiongezea ukubwa mara tatu ya ule wa awali waliokuwa nao. Lakini siri ya ushindi wa vita hiyo ulitokana na mbinu na maandalizi mazuri yaliyokuwa yamefanywa, na hasa ni kule kuvamia haraka kabla adui hajakushambulia. Kama wangesubiri mashambulizi yatoke kwanza kwa maadui wao ambao walikuwa ni Wapalestina, ingefutwa Israeli kwenye ramani ya dunia kama Waarabu walivyokuwa wamezamilia au kama walivyokuwa wakiwaza kuifanya nchi hiyo ya Israeli Kanaani. Maana yake tunarudi huko. Vita hiyo ya 1967 Israel ilipigana na Misri, Syria, Lebanon, Jordan zikisaidiwa kijeshi na Sudan, Iraq, Algeria na nchi zilizopeleka askari na silaha ni hizi hapa, ni Urusi ikisaidia mataifa hayo yote yaliyokuwa yakiishambulia Israel kwa wingi wa silaha na kuwafanya wasiwe na hofu hata kidogo, wakashambulia ijapo waliambulia kushindwa. Lakini kabla ya vita, mataifa ya Marekani, Uingereza na Ufaransa yalipeleka silaha kwa upande wa Israel na kuifanya isiwe na wasiwasi katika matumizi ya silaha, maana walikuwa wanaipa silaha vya kutosha. Nini chanzo cha vita hiyo sasa unaweza kujiuliza tena ukiangalia vuguvugu la mapigano hayo yakiendelea. Israel na majirani zake walikuwa wakiishi katika hali ya usalama tangu mwaka 1948 baada ya azimio ya Umoja wa Mataifa la mwaka 1947 lililoamuru kugawanywa kwa nchi hiyo. Waarabu walikuwa bado wanayo hasira juu ya uwepo wa taifa hilo Mashariki ya Kati. Walikuwa bado wanadukuduku, kwa nini Waisraeli wakae ndani ya nchi yetu ambayo ndio asili yetu, lakini wao wakisingizia tu kwamba Mungu katupa. Lakini viongozi mbalimbali wa nchi za Kiarabu waliazimia kuifuta Israeli kwenye ramani ya dunia. Israeli iligombana na Syria ilipoanza mradi wa ujenzi wa miundombinu ya maji kutoka mto wa Jordan na kusambaza katika nchi hiyo na vijiji vyote vya Israeli. Jeshi la Syria lilitumia milima na miinuko ya Golan ili inayopata futi 3,000 juu ya Galilaya kushambulia vijiji na mashamba. Maana yake nini? Syria baada ya kuona Israel wameanza kuweka miundombinu ya maji sehemu kubwa ya nchi, wao wakatumia milima ambayo ilikuwa inatokea Galilaya na katika vijiji ambavyo vinapatikana karibu na nchi za jirani vya Israel na kuweza kushambulia huku wakiwa wanapoteza uhai wa wale ambao ni wa Waisraeli. Mashambulio ya Syria yaliongezeka sana mwaka 1965 mpaka 66, Israel ikilalamikia Umoja wa Mataifa ambao ulisisitiza kuacha mapigano bila kuchukua hatua yoyote kwa Syria, ambayo hapa umoja huo ulipotoa azimio la kulaani mashambulio hayo yalipingwa kwa kura Ya veto na Urusi. Urusi wakasema haiwezekani, lazima Israel apigwe. Lakini mashambulizi hayo yalienda sanjari na vitendo vya kigaidi dhidi ya taifa hilo ambalo mwaka 1965 Rais wa Misri Gamal Abdel Nasser alisema, hatutaingia Palestina nchi ikiwa imefunikwa kwa mchanga bali damu. Baada ya miezi michache, Nasser alisema tena kuwa azma ya Waarabu ni kuona Wapalestina wanakombolewa. Kwa kifupi ni kuondoa dola ya Kiyahudi kwa maangamizi makali ambayo yataifanya taifa hilo liweze kupoteza watu wengi na kupoteza nguvu. Lakini angalia, Aprili 7 mwaka 1967, Syria ikitumia ndege aina ya MiG 21 ilizokuwa imepewa na Urusi ilishambulia vijiji sehemu ambayo inaitwa Kibbutzim kutokea miinuko ya Golan. Jeshi la Israeli lilitungua ndege 6 za Syria. Urusi iliipa taarifa isiyo sahihi Syria kuwa Israeli inajiandaa kwa vita licha ya Israeli kukanusha, lakini Syria ilijipanga ikiweka makubaliano ya ushirikiano na Misri. Lakini tarehe 15 Mei mwaka 1967, siku ya uhuru wa Israel, majeshi ya Misri yalivuka kuelekea Sinai karibu na mpaka na Israel, ambapo siku tatu baadaye tarehe 18 jeshi la Syria likajipanga kwa vita katika milima ya Golan. Baada ya majeshi ya Misri na Syria kujipanga kwa vita, Gamal Abdel Nasser aliamuru jeshi la Umoja wa Mataifa UN Emergency Force lililokuwa Sinai likikinga Israeli tangu 1956 kuondoka mara moja bila kushirikisha umoja huo wa Mataifa. Mei 22, Misri ilifunga mlango bahari wa Tiran na kuzuia meli zote za kutoka mashariki kuingia Israeli na kuzuia meli za Iran zilizokuwa zinapeleka mafuta ya petroli na kuifanya nchi hiyo kutokuwa na njia inayopitika. Na uamuzi wa Misri ulikuwa sheria za kimataifa au sheria ambayo ilikuwa imeamuliwa kwa ajili ya vikwazo juu ya Israeli. Lakini redio Sauti ya Waarabu ikisema kwa kuwa sababu jeshi la kimataifa lililokuwa linaikingia Israeli limeondoka, hatutavumilia zaidi wala kulalamika Umoja wa Mataifa, ila jambo moja tutakalolifanya ni kuipiga vita na kutokomeza siasa za Kizayuni, maana yake siasa za Israeli na za Kiyahudi. Naye waziri wa ulinzi wa Syria Hafez Assad alisema majeshi yetu yako tayari kuifuta Israeli. Kwa Kiingereza, yeye maana alitumia Kiingereza, alisema maneno haya: our forces are now entirely ready not only to repulse the aggression but to initiate the act of liberation itself and to explode the Zionist presence in the Arab homeland. The Syrian army, with its finger on the trigger, is united. I, as a military man, believe that the time has come to enter into a battle of annihilation. Hayo ndiyo maneno aliyoyasema waziri huyo ambaye alikuwa anasimamia kikosi kikubwa cha jeshi, lakini yeye hapa alikuwa akimaanisha zaidi kuwa wanaenda moja kwa moja kuifuta, wapo tayari kwa ajili ya kuingia Israel na kuweza kuifuta kabisa nchi hiyo kwenye ramani, akiwa anasisitiza kuwa muda tayari umefika na sasa wanaingia kwenye vita vya kuifuta nchi hiyo. Haya yote aliyasema Mei 20 mwaka 1967. Lakini rais wa Marekani Johnson alilaani na kusema kitendo cha Misri ni kinyume na sheria ya bahari iliyopitiwa mwaka 1958, ambapo Umoja wa Mataifa ulitambua haki ya Israeli kutumia mlango bahari wa Tiran, Strait of Tiran, kupitisha meli. Kilichofuata hapo unajua ni nini?
Ungana na JUA ZAIDI kwa ajili ya makala mengine, na siku nyingine tutakuvusha mpaka uweze kuona mwisho ya vita hii, nani alishinda au ni nini kilifanyika kwa wanajeshi hawa wa Misri na wanajeshi hawa wa Israeli.